Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidul mursalin am sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Somo letu linauliza, tunawajua watu kupitia kiungo gani? Tunawajua watu kupitia kiungo gani? Wewe hapo inawezekana mimi unaniangalia, unataka kunijua mimi. Swali, ili unijue mimi, utanijua kupitia kiungo gani? Utanijua kupitia ninavyozungumza? Utanijua kupitia unavyoniangalia? Utanijua kupitia kiungo gani? Na hili tulipaswa tuliwe kama kitendawili, kama yule ndege, ili tuone watu ambao wanafuatilia madarisi na watu ambao wanajitahidi katika masomo, lakini hatuliweka katika kitendawili. Swali linakuja, tunawajua watu kwa kiungo kipi? Ni swali ambalo tukilileta kama mtihani watu wengi watashindwa. Sasa sikiliza hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo inasumuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anasema an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu qala, maelezo ya kusimulia hadithi kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe kwake, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake na amani. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ta'ala ibadan, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao waja wake maalumu. Inna Allaha ta'ala ibadan, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anao waja wake maalumu. Yaarifuna nnasa, waja hao huwa wanawajua watu bitawassumi, kwa kupitia nyoyo zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao watu maalumu. Yaarifuna nnasa, watu wao huwa wanawajua watu bitawassumi, kwa kupitia nyoyo zao, kupitia matundu ya tajalli yaliyomo katika nyoyo zao. Moyo wa mtu unatakiwa uwe na matundu ambayo hayo matundu ni matundu ya tajalli ya utukufu, ambayo matundu hayo ndiyo huyo mja wa Mwenyezi Mungu huwa anatumia kuonea mambo mbalimbali, mambo mbalimbali. Juzi juzi kulifanyika maulidi Dar es Salaam, ilifanyika maulidi Dar es Salaam. Akatokea mtu mmoja mwema akasema, ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya manyunyu yanaanza kunyesha, hii mvua hii Mwenyezi Mungu aisimamishe. Halafu akanyosha kidole chake juu na Mwenyezi Mungu akambarikia, mvua haikunyesha. Hiyo ni tajalli, inaitwa at-tajalli, na wala si uchawi huo. Na wako watu wanaona kwamba mvua inaweza ikanyesha, nikimwomba Mwenyezi Mungu anaweza kuleta faraja na isinyeshe. Wanaoneshwa kwenye matundu ya nyoyo zao. Na wako watu anaweza kukwambia huyu fulani atakuwa ni mbaya mwisho wa umri wake, na kweli akatokea kuwa ni mbaya. Kwa mfano Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi alipata katika miaka yake kubashiri kwamba itapigana vita, Halafu Waislamu watashinda. Wakamwambia aseme la, sema insha Allah. Akasema ninasema insha Allah kwa kutabaruku, lakini sio kwamba nasema insha Allah kutegemea kwamba yani itakuwa. Hawa ni watu wenye moyo una matundu ya tajali, unaangalia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama la ta'mal absaru, hayo macho haya huwa hayawi pofu, walakin ta'mal qulubi allati fi sudur, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, lakini zinazokuwa pofu ni nyoyo. Sasa moyo wako wewe na moyo wangu mimi zinaona, hizo nyoyo zinaona. Sasa ili nyoyo hiyo zifikie kuona mambo mbalimbali, ni lazima huyo mtu awe na sifa zifuatazo ili uwe unaona kwa moyo. Yuko mtu anahisia kwamba inaweza ikatokea jambo fulani na linatokea kweli, na anaweza kuambia hapa naona patatokea hiki, hapa patatokea ugomvi, unatokea ugomvi. Si uchawi shekhe, na huo sio utabiri. Hilo ni jambo mtu anafunuliwa kama wahi, ilham kwenye tajalli. Tunasema haya ili tuzirekebishe nyoyo zetu na sisi ziwe zinaona. Hadithi ameipokea Bazari, lakini na wengi akina Tabarani wamepokea hadithi hii. Mwenyezi Mungu awarehemu wapokezi hao kwa kazi walioifanya katika dini yake. Sasa ili mtu uingie katika hao waja wa Mwenyezi Mungu ambao waja hao huwa wanawaona watu kupitia nyoyo zao, lazima uwe na sifa zifuatazo. Ya kwanza, mujahadatu nafsi. Mujahadatu nafsi. Sifa ya kwanza, uwe ni mwenye kupambana jihadi na nafsi yako, kuiweka katika sirati mustaqim. Mujahadatu nafsi. Hao watu walioingia kuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu, wenye kuwaona watu kuona mambo ya dunia, wenye kuona mambo mbalimbali kwa nyoyo zao, ni watu ambao walikuwa na sifa ya mujahadatu nafsi, kupambana jihadi na nafsi yake, ili nafsi iwe ni nafsul mutmainna. Je, sisi tunapigana jihadi nafsi zetu au tunaziachia nafsi zetu zitupeleke vile zinavyotaka zenyewe katika yale ambayo yanaamuliwa nafsi zetu tunafanya? Lazima uwe na sifa ya mujahadatu nafsi, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, qada'u hawaiji nasi. Qada'u hawaiji nasi, uwe na sifa ya kuwa ni mwepesi kukidhia haja za watu. Qada'u hawaiji nasi, uwe ni mwepesi kuzikidhia haja za watu. Kama una uwezo wa kimali, wakidhie wenye matatizo, na kama una uwezo wa kiilmu, fundisha watu, na kama una uwezo wa busara, hikma, wafundishe watu. Qada'u hawaiji nasi, kukidhi haja za watu. Leo wako watu wana uwezo kwenye maeneo fulani, badala ya kuwapa watu manufaa kwenye maeneo yao, wamekuwa ni watu wa kuwasababishia madhara watu kwenye maeneo yao. Mfano, sasa hivi Tanzania bunge linaendelea, lakini kuna mnyukano mkubwa, mali zinaliwa na wale ambao wamepewa kuzikusanya na wale ambao wamepewa kuzisimamia. Ili uingie katika wao ibadullah ambao nyoyo zao zinaona, zimepata tajalli, uwe na sifa ya pili, qada'u hawaiji nas. Na mtu anaweza kuja kwako akakutaka haja, hata kama huna uwezo, usimrejeshee maneno mabaya. Waqulu linnasi lhusna, waambieni watu maneno mazuri. Kuna mtu kaja kutaka kwako haja shilingi 5,000, 6,000. Sasa unafanya kwangu kama ndio ATM. Sasa unafikia mimi namwaga mwaga tu. Maneno gani ya kumjibu mtu hapa? Mfariji mtu hata kwa lugha nzuri basi. Mtume swalla salam anasema qaulun ma'rufi sadaqa, neno jema Na kumwambia mtu neno la kumfariji ni sadaka. Mtu kaja kwako wewe huna uwezo, lakini wewe yuko rafiki yako, ukimwendea wewe ukamsemea huyu atamkidhia haja yake. Fanya hivyo, utaingia katika wale waja wa Mwenyezi Mungu ambao huwa wanawaona watu kupitia nyoyo zao na sio macho yao. Utaingia katika wale watu ambao nyoyo zao zinaona yale yasiyoonwa kwenye macho ya kawaida. Sifa ya pili. Sifa ya tatu, alwarau. Alwarau ni kujilazimisha na kuiacha dunia. Alwarau, kujilazimisha kuiacha dunia. Alwara, kujilazimisha kuiacha dunia. Sisi mbona tunaing'ang'ania dunia mpaka tunaingia katika mambo ya hovyo? Sifa ya nne, al-istiqama. Na hapa kwenye istiqama, watu wengi huwa tunajua istiqama ni kuwa na msimamo peke yake. Istiqama maana yake sio hivyo tu. Istiqama ni kudumu kwenye jambo la kheri, ni istiqama. Lakini pia istiqama ni kuifanya ibada vizuri zaidi. Wastaqim kama umirta, tumesema mbio, wastaqim kama umirta, fanya ibada yako vizuri sana kama ulivyoambiwa, fikisha ujumbe wako sahihi kama ulivyoambiwa. Kwa hiyo istiqama maana yake sio kuwa na msimamo tu. Unajua sema lazima uwe na istiqama, lazima uwe na msimamo. Ndio, istiqama ina maana ya msimamo, lakini pia istiqama ina maana ya kudumu katika jambo. Umeamua kufunga somo zako za sunna, basi uwe na utaratibu wa kudumu, labda itokee sababu. Lakini istiqama pia ni kufanya ibada yako kwa kiwango kizuri cha hali ya juu, ni istiqama. Sasa sisi kwa haya matatu tuko wapi? Tunabakia kuwa na misimamo tena ya hovyo. Kwenye kudumu kwenye amali hatudumu, lakini kwenye kufanya amali vizuri sana hatufanyi. Hiyo ni sifa. Wacha Mungu walidumu. Kwa mfano mchukua Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, katika nyiradi zake alizojiwekea yeye Abdullah bin Mas'ud alijiwekea kufanya istighfari 10,000 kila siku, na akawa anafanya istighfari 10,000 kila siku. Istiqama hiyo. Lakini pia adaul amana, adaul amana, kutekeleza amana, kuchunga amana, kitu ambacho tumekuwa tumekipoteza kabisa. Watu wanapeleka hela benki wakijua ndio sehemu ya usalama, lakini huko huko benki ndiko wanakoibiwa. Subhanallah. Adaul amana, kutekeleza amana, uwe mwaminifu. We fundi wa ujenzi umeaminiwa kujenga na mmekubaliana malipo, kwa nini unaiba simenti ya mtu aliyokuajiri? Kwa nini? Wewe nesi umeambiwa umpe vidonge mtu kwa muda umepewa, lakini hufanyi hivyo. Lakini sifa ya mwisho, khaufun minal jalil, khaufun minal jalil, hofu sahihi ya kumhofu Allahu subhanahu wa ta'ala. Mbona kama ni sifa chache, ni sifa sita tu hizo, lakini sifa sita hizi ndio zinatushinda kabisa. Khaufun minal jalil, kuwa na hofu ya kumhofu nani? Allah. Sisi watu wengi tunawahofu watu wenzetu, tunawahofu binadamu badala ya kutanguliza hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo somo letu, tunawajua watu kwa kipi? Tunawajua watu kutumia kiungo gani? Unatakiwa umjue mtu kutumia moyo. Moyo na moyo, ili umjue mtu kwa kupitia hapo, ni lazima uwe na sifa hizi kubwa sita hizi. Utawajua watu bitawasumi, utawajua watu kupitia moyo, maarifa ya moyo. Na kujua kwa moyo, tawasumi ni zaidi ya firasa. Tawasumi ni zaidi ya firasa. Kwa hiyo Allah Allah, tuwe na hizi sifa sita. Tuwe ni wenye kupigana na nafsi zetu, tuwe ni wenye kukidhi haja za wenzetu, tuwe ni wenye kuichunga na dunia, tuwe ni wenye istiqama, tuwe ni wenye kutekeleza ahadi, amana, lakini pia tuwe ni wenye kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.